Magari yalishindwa kuvuka, yalikuwa yanakaa nje huku na upande wa pili kule. Kwa kweli changamoto zilikuwa nyingi, wanafunzi kwenda shule ilileta shida.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha shilingi bilioni 11.14 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa daraja la Msingi linalounganisha kijiji cha Msingi na kijiji cha Kidi wilayani Mkalama mkoani Singida. Uduni wa miundombinu ya daraja lililokuwepo hapo awali inatajwa mara kadhaa kukwamisha mawasiliano ya barabara hii muhimu inayotumika kwa ajili ya kusafirisha mazao.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Jacob Chugu Kwanu. Mimi ni msimamizi wa miradi ya maendeleo kutoka ofisi ya wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Singida. Daraja hili lilianza kujengwa mwaka 2019 mwezi wa tatu na limekamilika mwaka 2022 mwezi wa tisa, na hili daraja limegharimu takribani bilioni 11.14, limefadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100. Daraja hili limekuwa ni kiunganisho kikubwa katika wilaya ya Iramba na wilaya ya Mkalama, lakini barabara hii ni kiunganishi pia cha mkoa wa Simiyu kupitia wilaya ya Meatu, ambao pia barabara hii inaweza kutumika mpaka kwenda maeneo ya mkoa wa Mara. Awali daraja la mwanzo lilikuwa ni daraja la chuma ambalo lilikuwa ni finyu sana, magari yalikuwa hayawezi kupishana na wananchi walikuwa wanapata shida kwa ajili ya kupita kwenye hili daraja, na mpaka ilifika hili daraja lilititia, na lilipotitia tulifika wakati mpaka tukaa tumelifunga kabisa, lakini baada ya kulifanyia matengenezo madogo tukaa tumeliruhusu likawa linapitisha magari moja moja. Daraja hili lina urefu wa mita 100 ambao kwamba lina spani, lina nguzo katikati mbili, lakini awali kabisa ilikuwa iliwe na mita 75, lakini kutokana na tabia ya mto kuwa umebadilika kidogo, ililazimika daraja hili sasa liongezewe fedha. Awali ya mradi ilikuwa ni bilioni 9, lakini baada ya kutokea tabia ya kubadilika kwa mto ililazimika sasa kuongeza gharama kutoka bilioni 9 kwenda bilioni 11.1. Kwa hiyo awali ilikuwa ni mita 75 na sasa ni mita 100. Na barabara za lami za maingilio kilomita 1 ambazo upande wa Gumanga ziko mita 700 na upande wa Ulemo ziko mita 300. Na taa kama jinsi mnavyoziona na zenyewe zilikuwa ndani ya huo mradi ambao ndio inajumlisha bilioni 11.14.
Kwa majina naitwa Irene Alois Ndumbaro, ni mkazi wa kijiji cha Kidi, kata ya Msingi, wilaya ya Mkalama. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili la Msingi katika wilaya ya Mkalama. Kwa upande wa sisi akina mama, daraja hili limeleta manufaa makubwa sana kipindi ambacho tunahitaji kupata huduma za kijamii, hususan hasa katika upatikanaji wa huduma za afya. Kwa mfano, hapa nilipo nipo katikati ya vijiji viwili, katika kijiji cha Msingi na kijiji cha Kidi. Kwa hiyo daraja hili limetusaidia sisi kina mama hususan hata upande wa kijiji cha Msingi kupata huduma za kijamii kwa unafuu, maana imetusaidia sisi wakina mama kupata unafuu wa namna ya kwenda kupata huduma ya afya katika zahanati ya kijiji cha Kidi. Nipende kumshukuru Mama Samia kwa ajili ya ujenzi huu, maana ametusaidia sisi wamama katika changamoto ambazo zilikuwa zinatupatia hapo awali kabla ambapo daraja hili halijajengwa.
Kwa majina naitwa Jackson Nangu Kitundu, ni mkazi wa kijiji cha Kidi, kata ya Msingi. Kwa kweli daraja hili tumelipokea kwa shangwe kubwa. Hapo nyuma tulikuwa na daraja ambalo lilijengwa Mwaka 92 93 likawa limedumu mpaka muda huu. Lakini daraja hilo lilikuwa linasumbua kwa sababu nguzo moja ilititia. Kwa hiyo tulipata changamoto kubwa sana. Pata changamoto ya kupitisha mazao kwa sababu hali ilikuwa mbaya. Wakati mwingine magari yalishindwa kuvuka, yalikuwa yanakaa nje huku na upande wa pili kule. Kwa kweli changamoto zilikuwa nyingi, wanafunzi kwenda shule ilileta shida, kusafirisha mazao, wananchi kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo fulani kwa ajili ya kazi ya kilimo ilileta shida nayo pia. Baada ya daraja hili kujengwa, kwa kweli limeleta mafanikio makubwa mno. Tunaipongeza serikali baada ya kuliona hilo na ikaleta msaada wa pesa. Baada ya kusikia kwamba Mheshimiwa Rais anakuja kulifungua, kwa kweli tulipata furaha kubwa sana. Na alipofika kwa kweli wananchi kwa ujumla tulifurahia sana. Ukiangalia uwanja huu wananchi walijaa kwa wingi wakitoa shukurani kwenye serikali yetu ambayo tayari ilikuwa ni msaada, na pia wananchi walishukuru baada ya kumuona rais na kuja kukamilisha kitengo cha kufungua hili daraja. Kwa kweli mpaka hapo tunaipongeza serikali na rais, na tunaomba ataendelee kutoa msaada pale panapoonekana tatizo kama hili.
Jina naitwa Sayuni Stefano, mkazi wa Msingi Darajani. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu daraja lilititia, tulikuwa tuna hofu ya maisha daraja kupelekwa pamoja na sisi binadamu. Kuna wengine walitoka shambani kulima wakapelekwa na ng'ombe pamoja na yeye akapelekwa. Jambo kubwa tunamshukuru Mungu kwa kuwapa viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maono ya kutujengea daraja bora katika kata yetu, katika mkoa wetu, sababu hata watoto wangu wanakuwa wanaona na taa hizi. Taa tulikuwa tunaona mijini, lakini Mungu ni mwema, tunaona hapa hapa katani kwetu, wilayani kwetu, mkoani kwetu Singida.